Naam.
Nafikiri Yusufu hakuelewa swali, na baadaye nafikiri akaelewa, akaanza kuruka.
Eh. Eh.
Swali lilikuwa rahisi.
Ndio.
Je, Yesu kuna mahali amesema yeye ni mwana wa Mungu katika Biblia?
Ehe.
Akasema huko haingii.
Eh.
Kwa nini anasema huko haingii? Kwa sababu anajua ukweli huko.
Eh. Kabisa.
Yohana 9:35.
Yohana 9:35 inasema, Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe mwamini mwana wa Mungu?
35. Yusufu nabatizwa mara hii. Twende. Yesu akasikia ya kwamba ndio. Aha. Aha.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana nipate kumwamini?
Akasemaje? Ndio.
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe
Yesu akamwambia, umemwona? Naye anayesema nawe ndiye.
ndiye
Sasa kumbe Yesu amekiri yeye ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Na anaambia jamaa kwamba yeye unaenena naye ndiye.
Ndio
Sasa hapo Yusufu hangeingia.
hawezi.
Na mara kadhaa mwalimu, Yesu amesema Baba, amemuita Mungu Baba.
Eh.
Sasa nafikiri hiyo Yusufu nafikiri asikii.
Eh. Asiki.
Anasikia ta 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 maneno ambayo yanasoma, lakini yeye anasikia vitu zake. Mwalimu, 3:36.
Naam.
Na hii lazima tuisome, lakini kabla uende huko mwalimu, nipe kwanza, unajua kuna hii Biblia nyingine waliisoma Mathayo 16, unakumbuka?
Naam. Hii hapa. Hii ya mheshimiwa.
Mathayo 16 yeye ya kuheshimiwa.
Hii ya mheshimiwa.
Na ikasema mtu Yusufu akachangamka sana. Yusufu, acha nikuonyeshe kitu, twende 3:13, 16, 13.
Inasema hivi. 16. Yesu alipofika pande za Kaisaria Filipi, aliwauliza wanafunzi wake, watu wanasema mwana wa mtu kuwa ni nani?
Ndio. Aha. Mwana wa mtu.
Kuwa ni nani?
Sasa sikia, anasema kwamba ati watu wanena mwana wa mtu kuwa ni nani? Yusufu akarudia neno mtu. Endelea tuone kama Yusufu ako sawa.
Wakamjibu wengine wanasema kuwa ni Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Alafu aha, ndio. Endelea.
Ndio hao hapa nyuma. Yesu akawauliza, na ninyi je, munasema mimi ni nani?
Yesu akawauliza, na nyinyi mwaninena? Wakajibu nini?
Simoni Petro akajibu, wewe ndiwe Kristo, mwana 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 wa Mungu.
Akasema, mwana wa ehe. Ungesema hapo ungejikuna
Na hii ni ile yake.
ama ungekuwa albino. Ndio, kumbe inaendelea inasema ni mwana wa Mungu. 3:36 kitabu cha Yohana.
Inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
3:36 Yohana. Amwaminie mwana. Sasa hii ndio Yusufu na Suleimani BAKWATA, hii mnastahili kusikia. Biblia inasema amwaminie mwana yuna uzima wa milele.
Yuna uzima wa milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Asiyemwamini mwana kiberiti, bali ghadhabu, yani kiberiti inamkalia. Sasa ndio nasema Yusufu, kwa miaka yako unaelewa vitu hivi. Hakuna haja uweke kiberiti na tumekuhubiria huyu muda wote. Yusufu, hii crusade ufanye uamuzi.
Kabisa.
Na Yusufu, ukifanya uamuzi ubatizo, mimi pia nitakuwa ndani ya maji nikingoja uweke, na ikiwa kuna baridi ama msimu wa baridi tutachemsha.
Yake tunaongeza pilipili maana ana Uislamu mwingi.
Lakini akikuja wewe, unajua hatuwezi kufanya deacon. Hawezi kuwa deacon, atakuwa tu Sabbath school superintendent, hii kazi kama hizo. Sije akatuharibia maneno. Mwalimu, Yohana wa kwanza 5.
Naam. Na kwenye kwaya ingii. Maana maululai.
Hata kwaya hatuwezi kubali, ataleta na pesa ya kwaya.
Ndio.
Yohana wa kwanza 5.
Maana wamezoea ujue. Yohana wa kwanza tano ngapi?
5 5, Yohana wa kwanza 5.
5:5 nasema mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Ndio. Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwamba ni kumbe anayeushinda ulimwengu ni yeye anaaminia kwamba Yesu ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Sasa kumbe asiamini, kuna maneno mwalimu. Mstari wa 10 ukishuka, ndio yeye amwaminie mwana, ndio aha, asiyemwamini Mungu.
Mstari wa 10 nasema, hii ni ya wito hii. Yeye amwaminie mwana, mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amefanya kuwa mwongo.
Kumbe usiyeamini mwana umefanya Mungu kuwa nani?
Mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Endelea mwalimu. Kwa
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe.
endelea. Na huu ndio ushuhuda, ndio Mungu. Aha. Ala, haleluya.
Yeye aliye naye mwana anao huo uzima.
Sasa mwalimu, nipe Wakorintho wa pili 1:19.
Na Wakorintho wa pili
1:19.
Tulikuwa tunasahau watu.
Wakorintho wa pili 1:19.
Wa pili 1:19 inasema maana mwana wa Mungu
Nisahau nichekwe mimi. Inasemaje? Maana mwana wa Mungu nani?
Kristo Yesu, Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye
Endelea. Alafu aha, ndio hakuwa ndio, aha, bali katika Kristo
Safi, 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 safi.
ni ndio,
ni ndio. Kumaanisha ukisema Yesu mwana wa Mungu wanatakana waseme nini?
Mwalimu, muda wako umeisha.
ndio.
Yes sir.
Mwalimu, muda wako umeisha.